Mpaka muda huu nazungumza na wewe, nchi yetu ya Tanzania bendera ziko nusu mlingoti, kwa maana ya kutumikia muda ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweza kutoa muda wa siku 5 kuomboleza kifo cha alikuwa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania, lakini pia mwanasiasa mwandamizi, lakini pia mwanasiasa mashuhuri, lakini moja ya mtu maarufu zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa, na aliyefariki dunia siku chache zilizopita. Sasa kama unatambua kwamba msiba wa Ngoyai Edward Lowassa unafanyika huko Monduli, Arusha, ambako ni makazi yake, na kitu ambacho sasa hivi kime make headlines, lakini pia kimepewa airtime zaidi kuongelewa ni kuhusiana na chakula ambacho kinaliwa huko. Ng'ombe zaidi ya 196 mpaka sasa hivi zimeshachinjwa, lakini pia ng'ombe zinaendelea kuchinjwa huko, kitu ambacho kimekuwa kama kimewashangaza watu wengi kutokana na hili tukio. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba hawa ni jamii ya watu wa Kimasai. Kwa hiyo Wamasai na chakula aina ya nyama ni kitu ambacho ni vyakula vyao kiasili. Kwa hiyo unahitaji kutoshangaa sana. Lakini pia ukiachana hilo, inasemekana kwamba Edward Ngoyai Lowassa alikuwa na tamaduni ya kuchinja nyama kila mwaka akiwa ameenda nyumbani kwake kupata mapumziko ya mwaka baada ya shughuli mbalimbali, na nyama hizo huwa anakula na jamii yake ambayo imemzunguka. Kwa hiyo swala la kula nyama ama kuchinja ng'ombe ni swala ambalo ni la kawaida kabisa katika himaya ya Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia himaya ya Kimasai. Ukiachana na hilo, unazungumza Edward Ngoyai Lowassa kama mfugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo ana ng'ombe nyingi sana, na kauli ambayo imetoka asubuhi kwa baadhi ya mwenyeji katika eneo hilo alisema kwamba ng'ombe sasa hivi hazitolewi kwenye zizi la Ngoyai Lowassa. Sasa hivi Wamasai ama jamii husika itachangisha ng'ombe, kwa maana ya kila mtu ambaye ni mfugaji atatoa mnyama kwa ajili ya kutumika kama kitoweo ama mboga katika msiba huo. Kwa hiyo tuendelee kuona ama tuna imani tutaendelea kuona uwepo wa ng'ombe nyingi zaidi zikichinjwa hapo. Sasa nina picha hapa ambazo nimekuwekea hapa. Ni picha ambazo zinawaonesha baadhi ya viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia serikali. Ninamuona waziri mkuu wa zamani Mizengo Kayanza Pinda akiwa amezunguka meza pia na baadhi ya viongozi wakipata nyama, wakichoma nyama. Hii ni tamaduni ambayo tayari ipo, lakini pia kuna kauli imetoka kwamba nyama kwa Ngoyai Edward Lowassa ni za kutosha zaidi. Kwa hiyo mtu ukija hakikisha unapata sehemu yako, lakini pia unapata kitoweo kwa maana ya kula nyama. Wao Wamasai wamesema hii kwao ni kama sherehe, ukiachana na huzuni, lakini pia wana furaha kwa sababu ya mtu ambaye ametoka amewafanyia mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kwao wanaomboleza kama kitu ambacho ni cha kufurahisha, ni furaha ya kumpoteza. Kuna Waswahili wanasema kwamba duniani kuna sherehe mbili, kuna kuoa, lakini pia kuna kuzika ama kufiwa ama kufariki. Sijui niweke sawa hivyo, sio? Sasa hiki ni kitu ambacho kimetokea huko Monduli, katika mkoa wa Arusha ama jiji la Arusha, kutokana na kifo cha waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa. Tazama picha hizo and then uniwekee comments ama drop comments hapo, uniambie wewe kwako imekutouch namna ipi, lakini pia nini mtizamo wako kuelekea mazishi haya ambayo yatafanyika siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa Februari mwaka 2024. Graphics ni Tony Graphics, mimi ni VOS Voice of Siraji. Hakikisha unasalia hapa Bongo Digital TV kwa kupata update zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali, burudani, michezo na siasa, kwa sababu tuko hapa kwa kufanya wewe upate kile ambacho unastahili. I'm sign out and enjoy.